Na barabara mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Chosen Boy KE. Habari zilizotufikia hivi sasa ni kana kwamba mwanaharakati Morara Kebaso hapo jana amekuwa na wakati mgumu baada ya maafisa wa DCI kumteka nyara hiyo siku za hapo majuzi na kwenda kumficha ndani ya vituo tofauti tofauti vya kiserikali konradhi. Na hapo jana Morara Kebaso ilikuwa ni siku yake ya kufikishwa mbele ya hakimu mkuu wa koti ya Milimani Law Court na kujibu mashtaka dhidi yake. Mashtaka aliyokuwa ameshtakiwa nayo ilikuwa ni kati ya haya: alikuwa ameandikiwa kuwa ana makosa ya kumharibia jina rais na kumwekelea mambo ambayo hayakuwa ya ukweli, na majaji wake waliokuwa ikijumuisha Martha Karua, kulikuwa na Eugene Wamalwa, kulikuwa na kati ya lawyer 50 waliokuja kusimama na Morara Kebaso. Morara Kebaso kwa watu wengi wanaweza kuwa hawanajiuliza Morara Kebaso ni nani. Morara Kebaso ni mzaliwa wa pale Kisii County aliyegonga vichwa vya habari baada ya kuwa anafichua siri fiche za rais kwa jumuiya za serikali. Morara Kebaso katika mojawapo ya content zake amekuwa akifanya inaitwa Vampire Series, ambayo ndio ilipata kumweka kwenye limelight till now. Ilikuwa inaelezea sana maisha na uongo anaozungumza sana rais wa nchi ya Kenya ambaye anafahamika kwa jina la William Samoei Ruto. Kwenye Vampire Series Morara Kebaso alionekana kutoa kati ya project ambazo William Samoei Ruto amepata kuzifungua ama kulaunch, kwa jina ya kimombo tunaziita launching, ambazo hazijakuwa zikikamilika, au ana relaunch project ambazo zilikuwa already zishakuwa launched na former President Uhuru Muigai Kenyatta. Kwenye Vampire Series kulipata kuibuka hisia mseto, na kati ya hiyo content yake ilipata kufanya Morara Kebaso kuwa moja ya kipenzi cha wananchi au Gen Z, iwapo utaniruhusu kutumia jina hiyo. Morara Kebaso alipata kuachiliwa hapo jana na bond ya 50,000 taslim, pesa taslim, na kuachiliwa kwake kulijumuisha nguvu za lawyer 50 ambao walitoa hoja zao kwa nini Morara Kebaso anafaa kuachiliwa huru. Kesi iliyokuwa imemkumba Morara Kebaso, mlalamikaji katika faili ambazo zilipata kuletwa kwenye kesi hiyo alikuwa akijulikana kama David Lagat, ambapo pia hatujui alipata kuhusiana vipi na kesi ya defamation ya rais. Kwenye mazungumzo aliyotoa wakili wake Morara Kebaso, Martha Karua, ilikuwa hivi nikinukuu: kama kuna mtu ambaye anafaa kuwa akilaumu sana au akilalamikia kuharibiwa jina, inafaa kuwa William Samoei Ruto na si David Lagat. Kati ya statement hizo zilipata kuibua hisia mseto, kwani huyu David Lagat ni nani? Wengine wao wakisema David Lagat ni mmoja kati ya wahasibu kuu wa Rais William Ruto na ndiye aliyetumika kumweka au kumshika Morara Kebaso, huku wengi wakitoa maoni yao kana kwamba pengine rais wanataka kupima nguvu waone iwapo wanaweza kumshika Morara Kebaso, wananchi au Gen Z watafanya nini? Kwa jina lingine tutasema walikuwa wakiwapima nguvu au wakipima hasira za Wakenya mahali ambapo zimefikia kufikia sasa, na walipata kupatana na majibu ya Wakenya, manake jana town CBD hakukuwa kunaweza kukalika baada ya vitoza machozi kupigwa na serikali na wanajensi kusema hawatoki bila ya kutoka na kipenzi chao konradhi.
Naomba upate kutupa comment yako hapo kwenye comment section. Usisahau kulike, kucomment na kutufollow kwenye page zetu kila mahali, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube pia usisahau kusubscribe. Unatupata kama Chosen Boy KE. Tupatane tena wakati ujao hapa ndani ya Chosen Boy KE. Keep it locked. Hapa ndipo unapata habari zilizo safi sana bila kuongezwa maji wala kuwekewa nukuu yoyote. Jina langu ni Victor Paul.